So wa
Times two double.
Times two double.
Guys, there is nothing you can do about the echo.
Guys, there is nothing you can do about the echo.
If you listen about the echo, I know there is echo.
If you listen about the echo, I know there is echo.
Koro knows there is echo. There is no need of writing it again.
No, there is no need of writing it again.
We already know. Who are you informing?
We already know. Who are you informing?
Tumesema tukue kama watu wazima. Nyinyi ndio mnafaa kwenda rehab.
Tumesema tukue kama watu wazima. Nyinyi ndio mnafaa kwenda rehab.
Because tell me why kila mtu anajua kuna echo na uko hapo bado unaandika kama mtu mzima.
Because tell me why kila mtu anajua kuna echo na uko hapo bado unaandika kama mtu mzima.
You are supposed to go to the rehab yourself.
You are supposed to go to the rehab yourself.
Ai. Wana watu wenye wanaambia akio iende rehab ndio hawa.
Ai. Wana watu wenye wanaambia akio iende rehab ndio hawa.
Ni mnafaa kwenda rehab ya wasimu ya kishwa hata ile kio anaguruka akilewa.
Nyinyi mnafaa kwenda rehab ya wazimu ya kichwa, hata yeye kio anaguruka akilewa.
Wewe unaguruka ukiwa sober. Unasikia kabisa kuna echo.
Haya, nimeona
Tume acknowledge kunayo.
Unasikia kabisa kuna echo.
We na mtu
nimeona
Knowledge kunayo.
asikope paste hapa na blokigi watu.
We na mtu asikope pesa hapa na
Nimeona Lorin na hiyo level 1 na blokigi
nimeona
nimeona Lorin na hiyo level 1 na blocking watu.
watu. Please.
nimeona guys nine roses. Nimeona Kapunye ameanza kuuguza mpenzi wangu wa kitambo yani Hannah Benta.
Please.
Kapunye anasema kwamba Hannah Benta ni chombo cha kutumika.
Yeye si alikuwaga
What is your take on that?
Yeye si alikuwa msichana, si angetumika kama chombo cha kutumika.
msichana, si angetumika kama chombo cha kutumika. Akifika hii miaka akuwe na pesa, akuwe busy, aashe kukaa hapa akikaswa wasichana nusu ya miaka yake.
Akifika hii miaka akuwe na pesa, akuwe busy, aache kukaa hapa akikaa wasichana nusu ya miaka yake.
Mjane ako na miaka 60, ako TikTok anakaswa watoto wasiolewe.
Mjane ako na miaka ako TikTok anakaa watoto wasiolewe.
Ye mwenyewe aliolewa, akaenda huko Amerika akaharibu boma ya mtu, akachangisha pesa kwa mama, akaiba zingine za chama, akawacha bwana yake kama umbwa, akamtuma kama umbwa Kenya.
Ye mwenyewe aliolewa, akaenda huko Amerika akaharibu boma ya mtu, akachangisha pesa kwa mama, akaiba zingine za chama, akawacha bwana yake kama umbwa, akamtuma kama umbwa Kenya.
Kapunye hata ajui kwenye bwana yake amezikwa.
Kapunye hata ajui kwenye bwana yake amezikwa.
Nilisikia mpaka akiambia Resho ati asiolewe.
Nilisikia mpaka akiambia Resho ati
Yeye hata ajui kwenye mboro yake ilizikwa.
yeye hata ajui kwenye bora yake ilizikwa.
Yeye laana inamfuata kwa Amerika, hata hawezi pata beach boy wa kumdinya.
Yeye laana inamfuata kwa Amerika, hata hawezi beach boy wa kumdinya.
Haezi pata aibu na hiyo wigi yake akiongeresha mambo ya Hannah Benta.
Haezi pata aibu na hiyo wiki yake akiongelesha mambo ya Hannah Benta.
Hannah Benta is a baby girl.
Hannah Benta is a baby girl.
Huyu ni mama amezaa wa mama wakubwa, sasa anafaa kuitwa shosho.
Huyu ni mama amezaa wa mama wakubwa, sasa anafaa kuitwa shosho.
Mtoto wa Hannah hajafikisha hata miaka 2.
Mtoto wa Hannah hajafikisha hata miaka 2.
Ati Collins umeweza kubo
Alafu mama anamwambia nini?
Alafu mama anamwambia nini?
mamako. Mimi niliona anaambia Hannah Benta, oh sijui nini. Kapunye ni nini huwa anaingia kwa maisha ya watoto wadogo?
Kila mtu ako na kuma yake. Kama ya Hannah ni ya kutumika sawa, kama yake ni ya kuzaa na kukojoa sawa, kama mwingine atatumia yake kufagia barabara sawa.
Kila mtu ako na kuma yake. Kama ya Hannah ni ya kutumika sawa, kama yake ni ya kuzaa na kukojoa sawa, kama mwingine atatumia yake kufagia barabara sawa.
Mtu atumie kuma yake venye anataka.
Mtu atumie kuma yake venye anataka.
Mungu alipea kila mtu kuma yake.
Mungu alipea kila mtu kuma yake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You also deserve happiness. And I'm telling you, God will bless you. I'm telling you. Uachana na hii uchawi ya mwenda wazimu, mrogi, mwenda wazimu, mkichaa. Kichaa kona nyege ya miaka 3. Mama amefika menopause. Wewe at your age baka unyesi, ushafika menopause, unyesi hata huwezi shika mimba. Kapunye. Huna adabu ukikaa chini hapo kaka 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 na uko Amerika kaka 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 lesho tuoma lesho tuoma. A woman in Kenya hustling. Now uko first world country, the biggest economy in the world. You are in the biggest economy in the world discussing somebody in Zimbabwe. Is your head okay? Pepo baya ibilisi, sidwe wewe. Pepo tu riswa. Eh? Watu wengine wanakuwaga na kama roho baya, ni kama wanatafutwa na mashetani, wanafuatwa na mashetani. Huyu lazima ningekemea. Huyu lazima ningekemea. Vitu zingine washageni kuwa hapo wa mama, mnafurahia, mnasheka, mnasheka when another one is there spewing evilness in other people's lives. Eh? They are nye, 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 trying to curse people's lives. You think this life tunaishi iko na spare? We kaa yako. Mungu akikupea yako 70, kaa yako 70. Mungu akipea Githaiga yake 20, akae yake 20. Akikupea yako 25, kaa yako 25. O mundu ni ikale maisha make uria akwenda. Hii mambo ya kukas kas watu ya kwenyu.
Shaitani, pepo baya, ibilisi, mnataka kutuletea uchawi TikTok. Pepo riswa. Riswa kabisa. Riswa shidwe. Na Resho orewa, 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 orewa. Muti wi bata, muti wi ni muti ni tamu, muti wi bata muno. Resho orewa. I know the kind of bitterness this lady have. Huyu mama alikuwaga hapa. We have seen her journey. Alikuwaga hapa na kilo 174. Amekata nyama, amefanya nini, amemeza matebe, amefanya BBL, ameshijwa, amefanya everything to look 22. She's still looking like 62. Unafanya hiyo yote bado unakaa 62. Ni sawa. We get the bitterness. Resho orewa. My sister orewa. Usiwe usikae hapa kama huna ndoa halafu miaka ingine 10 utakuja hapa kuanza kukukasa watoto wadogo. Eh? Wale wanataka kuolewa, ebu mtu aolewe, andu ni mahikanie, menda kuhikania ni mahikanie. Mundu enda kuhikio ni ahikio. Ukitaka kuolewa, by the way, nilikuwa nimesema muolewe na watu wa Amerika. Ona wenda kuhikio ni cukura, hikio nio. Ukitaka kuhikio ni cukura, hata cukura si ako na kesia wake. Wenda kuhikio ni cukura, hikio nio. Wenda kuhikio ni mundu wa makara, hikio. Ukitaka kuolewa na Masai, olewa. Hai. Kapunye, shame on you. Na huna adabu. Ukitaka kucurse maisha ya mtu hata una akili, kichwa mbaya, wachawi. Na mimi ndio maana nashindaga nikiwaambia ni wachawi. You people, you especially you old mothers ambao walitokanga Facebook. You know these people are from one, they are the same. Kitambo tulikuwa tunaitwa nini kwa social studies? Age group. They are the same age group. They came from Facebook. TikTok was a place where people could not hear kuna wachawi. Walitoka group inaitwa ya watu ya Amerika kule Nyako, walikuwa na Nyako, Lady Jacqueline, walikuwa wanashagia, wanashaga huko, wanashaga miguu ya gari. Wamama wa Facebook mnakumbuka? Na akina Kilimani na ule marehemu Rebecca Livingstone. These are the same people. Wewe wa app Ngaruiya, enda ununulie bwana yako simu na umbaie bundles, alafu mwambie aingie live mka app Ngaruiya huko. Huko ti kwa nyukwa, tinde ukiandika hau app Ngaruiya. Huko ni kwa nyina. Yeah? Hũrĩra mũthuri guo thimũ ũmwĩre aingĩre hau tap tap mwapu Ngaruiya kũu kwanyu mũrĩe supper ĩkorwo nĩ ũrenda. Na ndũrĩ thoni, una shida uki copy paste kama mtu mjinga. You are copy pasting kama mtu mjinga na twakorwo wĩna ciana inya inya nyũmba inya cikarĩtie ndina nyũmba hau igwĩta mamu. Mamu tũrugĩre, mamu tũrugĩre na ũra copy paste hau ta kĩrimũ. App Ngaruiya, Ngaruiya, Ngaruiya nĩ irio. Ti tũgũikia ikũmbĩ kana tũcirie tũhũne. Ngaruiya nĩ ndũ ya kwapwo. Wĩna mũtwe mwega ona mũthuri guo nĩ aramenya ona twakorwo ndũrĩ mũthuri nĩ inyuĩ mũtũraga mũgĩtagia kabagara wa kĩengei. Saa ingine hata nyinyi mnatafutagwa na laana kwa sababu ya kukuwa na akili mbovu. Rĩu Ngaruiya nĩ rĩtwa rĩa gũtinda ũkĩandĩka haha biũ biũ ũkĩandĩka Ngaruiya, Ngaruiya, Ngaruiya ona ndwandĩke Uhuru. Andika Uhuru, hata mjukuu wake anaweza pita aone unaandika guka yake akutumia hata samaji. Ngaruiya rĩ ona mũka angĩgera haha rĩ no agũikĩrie nginya cia maitho na nĩ arĩ. Nĩkĩ we mũtumia? Don't lose focus. Don't lose focus na mambo ambayo haina mwelekeo. Lose focus na vitu. Ai, ona tuga mũhikio nĩ andũ a hurumbarũ rĩ na andũ a nduthi na andũ a mĩthikiri. Usi lose focus hivyo. My friend, hapana. Huku kunapitaga mpaka wabunge akina Babu Owino. Kaba wandĩke hau Babu Owino. Anaweza pita by mistake akuone. Akuangalia afanye hivi akuandikie namba please. At least utoke upate kakitu. Wacha nikatafute uga. Ndikwenda mũcene. Kithie kũrĩ atumia.
Chukueni Githaiga hivyo. Hayuko. Ako with comment section, maybe amezima. Amezima maybe. Lawyer.
Kwani Tisha ameamua kujitokeza? Problem squared. If you have to turn this problem squared around, you have to work extra harder. More than you would have worked when you are alone. Mkiwa problems mbili, itabidi mfanye kazi mara mbili. Wa harder. Hauwezi kuja kutega TikTok, ndũngĩũka kuonania nyondo wĩna kiũgũ nyũmba. Mara kiume kiroko anga, we, please, ndikwenda kwaria mũno, lakini my sister, please, I'm just telling you, tafadhali. Tutiri akũrũ mũno.
Tulie tulia, jitafutie, ambia Sugar Sabi ya kutumia hiyo kikitu kwanza. Eh? Hiyo kikitu ikupee warmth for few days kabla upate. Eh? Utoke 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 utoke. Please etha mundu. Etha na ndukaga Cohen ni muciiri, Cohen ona ndarĩkĩtie mĩeri 3 kuma aciare. Cohen akire gũkũ agĩtwĩra ũyũ nĩwe baby daddy. Arĩ gũkũ na baby daddy wake ona mweri ndwathirire. Cohen ndarĩ akorwo single mweri mũgima. Ndarĩ akorwo single mweri. Ndukaga mũndũ. Akina Cyril Gabriela. Andũ makuire are shotuma othe marona andũ a America, andũ mena makari, andũ maramagũrĩra ngari. Hautawahi kosa. Wewe kuja, bora ni ujitume, hutakosa. Lakini kama haujitumi, na wacha nikwambie hapa TikTok, jinsi ya kupata ni kuingia live. Jinsi ya kupata ni kujituma. Enda inbox ama ingia live. Hawa wengi wanapendaga hawa wasichana ya live. Uka uka na gasidiria gaku haha. Uka ikara uguo mekire ciako tu. Kwa tukuwa na watu wawili. Siaka siaka hakutakosa mmoja Mkisii ata confuse ma njia akuje. Na we ukiona akifurahi. Ukiona hapo karefo 28 kana fry. Ha, ugacenjia ukambia kwaria Githungu. Hi, hi Mong'are. How are you? Wengi ni wa Kisii. Inchu, unajifunza. Ukambia kwa unajionyesha kama unakuwa mpaka holiday. Hi, how is the summer there? How is the autumn? How is the season? How is the snow? Oh my God, how is Bill Clinton? Okay, yũrĩrie ciũria. Kidogo kidogo, how are you? Girl, how are you doing? How is you? Kidogo kidogo unapata Mkisii. Mkisii utampata atakuja December. Sasa unaanza kupokea. Hutakaa tena ati nini? Kila utakagia ni muti na muti no wibange. No wibange na guku icio nacio ndikwamwira indo ciothe. Muti no wibange. Harĩa nĩ wona kĩ? Nĩ wona gabu, nĩ wona kĩrĩa? Ushapata. Ile ni debit card. Niwona ka debit card gaku agoka Saturday agoka December. December ri kana yeye December, baby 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 pelekwa huko Antonyarire, pelekwa mpaka Nyamira huko ndani huko Nyantonke huko kwa matoke huko ndani nginya makoni kuyo gaka mona ukarora ũguo hehe unafaa mpaka ile maguo marefu marefu makienda mautigira 500,000 anarudi Amerika kidogo kidogo ifo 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 ifo. Hata ukipata miba, hata ukipata miba, hautawahi kulia venye niliona mama wengine wanalia kule ati wanalilia Kiengei ni kamutu. Ndukarĩra ũguo rĩngĩ. Kĩnyamũ gĩkĩ mũndũ enakĩo tahũthĩra gĩaku wega. Nĩ hanyu. Na hau nĩ ndarĩkia. Hii TikTok is for everybody. Hii TikTok usione, usijudge. Na kwanza kama una judge, if you live there judging people, you will live there stagnating by the way. Wewe kuja fanya kenye utafanya. Fanya ile utafanya. Ati ni issue, ni issue, anchu ngutefie, ngutefie, ngutefie. Ukijua Cohen ashaipelekwa baka huko Nyamira. Wakaanza kucheza na makazini wao huko. Baba, by short, I love you baby. Cohen atwarirwo Nyamira akiambia kuthaka by shot, by shot, I love you baby. Cohen ajoyoga na maji baridi. Kutoka atoke kwao. Kumarikia cukuru aume kwao. Ona ka bed sita kari na hot shower. Ni atwarwo Nyamira kũu thĩinĩ biũ. Lazima you play your part. You play the wife. You are there. You are the wife. You have to be. Akaletwa mwingine alikuwa anasema I am not the birthday girl. I am the co-wife of the birthday. Wah! Unadhani ni kupenda mtu anapendaga kusema I'm the co-wife of the co-wife na uko na miaka 20 na unasema I'm the co-wife? Hapana. Hii ni kichere, kichere, kichere Doras. Ni Doras my sister. Tafuta. Tafuta jitume. Lakini sasa ukishida hapo na makras, hey, dignity. Oh my sister, you have lowered the bar turu. Ameroa bar turu. Na wewe umeweka pasia kwa nyumba, pasia tikati ni pasia. Umeweka pazia kwa nyumba. Yeye anasiambia curtain open. Ona ndaracihutia. Nĩgũcira aracira curtain open.
Ikahingũka we nĩ mbathia ũramĩka ũguo imeisha mpaka inakushika ukienda kutoka kichwa inaingia katikati ya pasia ni ile ya neti inaingia inatokea hii side ingine inakutega. Unaweza kuja mgeni akikuja kwako inamtega anaanguka. Ni ũndũ ĩroka ĩkĩnyitaga nginya magũrũ make. And you are there. Hey my sister, you have lowered the bar too low. Lowered the bar na kwa ndege. Ukiandamana ukiandamania uga. Akurora ũguo. O mũndũ ena irima rĩake ta hũthĩra ũrĩa ũkwenda karĩhũthĩre waiciri wĩ mũgĩ na mũgĩ nĩ mũtare. Saa ingine unaweka hiyo madignity chini, unaenda unatafuta, si maisha ni yako. Dignity is not your life, your life is live now. Wewe kama umeamua kukufa bila kupanda helicopter, wuu, ndĩrona Steve Nice kwanza nilisikia kwanza ni nini? Ni wapande yote. Ucio ndiramũrorera 18. Ndĩrathiĩ ndĩramasa na wa support mpaka wacane. Mangĩkarekania ndĩ hau. Na by the time nitakuwa hapo nga nga nga. Nga. Na ngojea kwanza nikutane na Cohen live. Nimwambie aniongeleshe kasi, aniongeleshe msee amsalimie sana. Amwambie brother yake anataka kumsalimia. We ni hanyu, ni shideni hapo mkisemaga dignity. Kidogo kidogo Githaiga akiendesha ka Probox kama Mazda Demio hakui munjurage na irumi. Ai karibu muniue ni wiru haha. Hĩndĩ ĩyo ndĩtũmĩte ngetũma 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 ngaragia nginya gĩthũngũ mpaka najua ma spring and autumn ya America, mpaka najua deputy president wao. Ndio niweze ku align. Halafu sasa hiyo nikiwa na Kademio hapa karibu niue. My friend, my friend, ado nimetume. O haria mundu ariumirira, hakuna pesa ya umaraya na pesa ya daktari na pesa ya kuomba na pesa gani, yote ni pesa. Mwalimu akilipwa ngiri 20 na Githaiga akuja hapa apatiwe Lion ya ngiri 20, tuko the same. Ukienda withdraw hiyo 20 haitaenda inunue mkate ngiri 2. Kama inanunua mkate 3, hata ya Githaiga itanunua mkate 3. Are we together? Okay. Na ndaugire mundu aheirwo kiga ahuthire kugia mbeca. Hii mambo mnasemanga mtu afanye kazi, unafanyaga kazi na mwili yako. You either work with your hands and get money, you work with your legs and get money, you work with your brain. Madaktari, maprofesa, those people who reason, they are paid by working with their brain. Are we together? Wale watu ambao wanaendanga swimming, wana dive huko chini, wana dive, wanafanya nini? They use that, their legs and hands. Kipchoge Keino anakimbia, akikibisa hizo miguu zake, analipwa kwa sababu ametumia miguu yake kutafuta riziki. Mwalimu anaandika na shoka, agatinda akinywa shoka, anatumia mikono yake. Mwalimu ambaye hana mikono anaweza kuandika kwa blackboard, nasi anatumia mikono yake. Mkimbiaji kama hana miguu anaweza kimbia. Koguo ona mundu enda kuhuthira kanyunyui gake kugia mbeca ni akahuthire. Gutiri handu handikitwo ati kanyunyui gatikahũthĩrwo gwetha mbeca. Like kwani kwa kama mtu alikuwa anapata D minor, unataka tutafute nini na pesa na nini? Ukiangalia Cohen unaona kama alipita. Hakupita, honestly. Ukimwona lasi alikuwa anafanya kazi ya M-Pesa. Na akusa line akina Frankis alikuwa anauza ma airtime. Gutiri mundu witukite. Hizi zote ni mang'ombe. Hizi zote ni ng'ombe. Mtu hata TikTok alikuwa amepass. Ni anaitwa Ndegwa. That Ndegwa guy. That guy is the only guy who got an A minor on KCSE. Most of these beggars ni ng'ombe. Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Hakuna hakupata kitu mungimarekereria matige ku beg beg ku tap tap mangicoka mundu kwi nyina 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 nyina. Nakwambia hivyo. Sasa unataka Frank ende kwa ushago na Nyeri guo gutari migunda, migunda iganaga uguo. Mtu anakaga hivi karibu tuanze kujenga tuchoo. Migunda tuthiite tugathire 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 lazima akuja tap tap angikorwo ni kanua gake akuhuthira tap tap, well and good. Mwiritu ungi ndari kindu ndari mbere hana nini, alipatiwa kabode na Mungu kama hiyo mwili. Mansi wa Kibera, si Mansi wa Kibera, huyu mwingine anakataga nyama hii side side ingine, siku ingine anakaa matiti amekata gado. Huyu anafanywa ni kama anafanywa mchogo. Hata wate huyo wa Kibera ni kama anachongwa. There is this lady ni kama anafanya sculpting, ni kama bao inashongwa kila siku, matako mara imeongezwa, mara ako na mabandage kwa matiti. Ule aliendaga kama hajakauka Kwa ile harusi. Kwa ule Kashmir, ule no tomite, ule aliendaga kama hajakauka matako. Pretty Fish. Pretty Fish alikuwa anakaa kwa nyumba ya matope. Ile nyumba hata hakuna show. Shioroni ile ya kulia. Unajua watu wametoka ghetto, mtu ta Pretty Fish unaona kenye alifanya? Anatumia mwili yake. Saizi Pretty Fish akai kwa nyumba ya matope. Na kuna watu wengine wamenonea hiyo Kibera na adinasha yao mashikarĩtio hau, kazi yao ni kupigana kwa baa za shang'aa ng'a na matako inatosana hivi hadu ahuthire ndinayo kwiruta hau. Yeye anapigana na wasee wa wenyewe ambao wataona mielekeo, hata sijui wanapiganiaga hao wasee wawapeleke wapi. What is wrong? Ni Pretty Fish anatumia akili akaona hii matako yangu inanitoa Kibera. Wewe yako kama haikutoi Kibera ka. Kama yako haitakutoa hapo penye uko ka. Ni Githaiga kila kikuteithia nyume nitatoka. Kama ni mdomo natumia vizuri. Well, well. I will use it well. Ai, my sister. Hako heni ndiri topic. Sina maneno. Hiyo na support 100% Koheni. Pata mtu hata ukisikia you fall in love. If you fall in love, no problem. If you want to get married, no problem. Cohen, get married. For bora si Mama Suluhu. Get married. Enda America, enda huko. And you know these bad girls are those ones who win. Hawa wasichana hawa wanakuwaga hivi. They win nothing. They don't. Those ones rĩrĩa thingu rĩrĩa theru maka atheru acio metaga atheru. They win nothing. These bad girls, they are the ones who fly. These bad girls, they are the ones who own apartments. These bad girls, they build for their. Kuna msichana alikuwaga na matako ingine kubwa, ilikuwaga inatoshana ile ya yule mama wa South Africa alipelekagwa France. Anaitwa nani? Nyinyi mnajuaga history kama mtu ya dhomile. Kuna mama alikuwaga na matako kubwa sana South Africa, akapelekagwa France kwa museum. Etagwo atia? Mutumia ucio ari na ndina nene muno. Mimi na mimi nakuwaga nimefollowiwa tu na ng'ombe. Hey. Enyewe. Mutie ũhoro ũcio. Atĩ Njoki. Kwena mũtumia wĩ ndina mũnene mũno tene history si waulizi mambo ya juzi. Nasema kitabu is good. Kuna mwenye amesema Njoki Murira. Anasema kitabu kwa history. Oh my God, oh my God, oh my God. Vasco da Gama. Oi guy, oi guy. Guy. Ha, nobody knows, somebody knows. Wow, wow. Nimeona mtu amejua. Ah, haezi kuwa Kenya huyu. Huyu haezi kuwa Kenya. Guys, go, go, go look at this history. Eh? Nimejua tu huyu lazima Maria lazima ametoka Kenya akaenda na huko akajua. She was called Sarah Baartman. Sarah Baartman alizaliwa Kenya, alikuwa na matako kubwa sana. Alitumika vibaya sana. If you look at her story history, it's one of the worst human atrocities to be done to a human being. Yani alifanyiwa unyama yenye haijafanyiwa binadamu kwa dunia. Go look at the story of Sarah Baartman. Alizikwa juzi juzi South Africa. But go look at the story of Sarah Baartman from South Africa. Just Google and you'll see who Sarah Baartman was. Kuna msichana alikuwa na matako kama yake. Anaitwa Njoki Murira. Unaona nimesema matako kubwa mkamjua. Njoki akire nyina watu wakimtukanaga tuna hiyo matako. Amekaga ũguo. Nao alikuwa amebarikiwa yeye matako anatigisha, sister yake anatigisha matako, nyina nake Edina, sister yake alikuwa na Dina kilo 16, Njoki Murira kilo 18, mama yake kilo 16 plus 18 pamoja. Na magaka nyumba. There is no dignity in poverty. Sasa poverty ni ile agiasha mama yake akihuha. Kana thaa ici areka gas chwa na nĩ Dina na gũtirĩ mũndũ tũcihutĩtie no TikTok. My friend, kama kwenyu mmebarikiwa na matako, si lazima kila kitu patiwe. Kuna wenye walipatiwa, just like some people were given big matako and others small matako. Kuna wengine walipatiwa akili mingi na wengine akili kidogo, wengine wakapewa nguvu mingi, wengine nguvu kidogo. Kama kazi ambazo ni za walimu, madaktari zinaendagwa na machupi, watu ambao walipata akili mingi. Wewe ulinyimwa akili mingi na ukapewa matako kubwa, si utumie matako? Yes. Because if you tell some people, ukiambia Mashira kuja tigisha matako hapa atajenga. Hatajenga. Lakini labda yeye naye ni daktari. Yeye ni mwanabiashara, amebarikiwa huko. Wewe kwa wewe na itina uko uliinie. Mtu asikujaji.
Just do your thing. We bora uondoke, uondoke. Ukidrive, no way. How do you know? Unajuaje hii ni ya kutigisha, hii ni ya hii, hii ni ya hii? My friend. Ndarikia hau. Kama Vera Sidika, yes. Sidika si alikuwa anaitwa Shikwekwe. Hai, hai nani tutumie what we have. Thank you mtandao, of course. Vera Sidika alikuwa anaitwa Shikwekwe. Shikwekwe alikuwa saizi Shikwekwe angekuwa ameolewa huko Shamakhokho, Savakali. Angekuwa na Muruya anamwambia amuke ashikwe ng'ombe, sijui apeleke ng'ombe bullfighting. Lakini saizi yako kwa Range Rover ni Martina Dina. Anafaka mkorogo kidogo matako anafanya vizuri. Saizi anakaa baka anakaa hivi analala na akina nani huyu alikuwa gamewa mwibaji ule mwibaji wa Shira. Aferi mudu Shikwekwe. Mtu ametoka Shamakhokho huko Chavakali. Mundu agiraga maĩ akaiga maĩ gũkũ mũtwe. Vera Sidika anaweza weka hapa mtungi ya maji na atembee vizuri sana. Msimuone ati ni body. Yeah, of course ni body. Plastic body. Nyuma nyuma alikuwa Sikwekwe. Alikuwa anaekelea mtungi anaipiga vizuri sana anapanda mlima. Lakini ikafika mahali akaona asa, mimi sitaendelea nikikaa Sikwekwe. Sitaitikia kuolewa kwa huyu ako na kuku tatu. Ati kuku na mataga anaambiwa we toka edaga mapema na wamama wenzako wako huko wanashija, peleka kuku, peleka gorogoro mahindi. Hapana, akaona hapana, kuja Nairobi, fanya kamkorogo, tengeneza matako vizuri. Saisi, eh? Saisi beautiful. Beautiful. And she's earning out of it. And she's driving a Range Rover. My friend, these years are very short. Saisi Vera Sidika akikufa, hata sisemi akufe Mungu, shidwe inasemagwaje? Tulikuwa tunasemaga aje tukiwa watoto, mundu gakindu na ndarenda gikike. Kuna kafenye tulikuwa tunasemaga. But look at these people. They have lived. If today they rested today, they will say that I have driven a Range Rover. Wewe ukikufa saa hizi na labda utakogwa na gari pale Sodom, ukienda kutafuta mafuta ama ukienda kutafuta maji, kwa sababu kwa protein maji chakuja mwaka mzima, na uko na matako kilo 16 umekalisha kwa matako kwa nyumba hadi unavuja kitanda ya second hand yenye ulinunua Githurai yenye ulianza maisha. Toka hapo. Oka, mtaitina leo na huko fala. Toa hiyo matako huku ije itafute kitanda saizi yake ili itaweza kuibeba. No huyo. Isigurumu unatwara na itina inene hapo ukiandika oh, digini. Hela uka. Kuja uitwe hapa. Kuwa kama Vera Sidika. Make it. Akina Akothee wanatembea na mabodyguard huku nje. You think they are bright. You think they are good. Akothee ameolewa mpaka amechoka. Hadi amechoka. If the society was to judge Akothee, mungemweka the worst of the worst of the worst of the people. Akienda kwa kanisa angekuwa the worst of the worst of the worst of the people. But Akothee today, she is who she is. Because you know what? She has kichere, kichere. And nobody cares how you've made your kichere. Make it. This is life and life is short. Make it the way you wanna make it. The way, bora usiende kwa DCI. Na ukisikia utaenda njia ya DCI na usisikwe, unaomba Mungu. Ukisikwa, erokamano. Hata sisi tukienda kujiusa, sasa ingine unaenda, mimi si nilienda kujiusa, nikajiangukia kwa virusi. Saa ingine unaenda huku, unaenda unaenda njia ya DCI ujikute Kamiti, erokamano. Pasi si alikuwa amejaribu, pasi Matreva, si alijikuta Kamiti. Unasema erokamano, ni maisha. Kila maisha ni risk. Githaiga ameenda huko kujiusa kidogo kidogo, virusi ka. It's life. Huyu ako na nyota tucheze. Ona huyu kijana alikuja hapa ameparara na watu akiwa kwa friji.
Anti. Uludumie, mimi nimechoka na kelele. Ume kichwa pale, nilikuwa naamka hivi kuenda kuchukua remote. Nikakumbuka ili niambie tu exit nikiwa hapa. Yeah. So Mali Safi kwa wapi nataka kuhost Mali Safi kuna story ingine. Yeah, abidi Mali Safi ingie live bana. Tu ndio mtangoje. Acha nisalimie Mimi
Na huyu kijana alikuja hapa ameparara sasa
Sasa anawaprofiti akiwa kwa fridge, fridge iko na side mbili.
akiwa kwa fridge. Fridge iko na side mbili.
Fridge iko na side mbili. Na alikuja hapa ameparara mundu muhunyuku atari mbere kana thutha.
Fridge iko na side mbili. Na alikuja hapa ameparara mtu
Unadhani ni shule hii? Hii si shule, hii ni TikTok.
Unadhani ni shule hii? Hii si shule, ni TikTok.
Ona huyu. Alafu mside hapa mmekalisha matako ati oh, Ukai mwethere, habari yako?
Alafu mside hapa mmekalisha matako ati Ukai mwethere, habari yako?
Koro.
Nimetulia ukoaje Githaiga wa Chai?
Nini niko na echo?
Nini niko na echo?
Kwa poa ni hawa mama nilikuwa napatia hapa kalecture kidogo tulikuwa craft.
Kwa poa ni hawa mama nilikuwa napatia hapa kalecture kidogo tulikuwa craft.
Na mbona sijasikia ukiongelea maneno jinsi na ambavyo mambo inaenda kwa rafiki yako and you guys you used to laugh a lot. Kwani what happened?
Rafiki yangu mgani?
Rafiki yangu mgani?
Kwani niko na echo? Kwani najirudia?
Karibuni.
Kwani niko na echo? Kwani najirudia?
Kwako kuna shida?
Kwako kuna shida?
Kwa nini najirudia?
Kwa nini najirudia?
Ya, kuna echo mbaya sana.
Si upunguze volume ya simu yako.
Ya, kuna echo mbaya sana.
Oh, lakini sasa watu watanisikia bado.
Oh, lakini sasa watu watanisikia bado.
Watu hata wao watu wanasema kuna echo.
Watu hata watu wanasema
Mnasikia sasa, mnasikia echo nimepunguza
Ah, ukipunguza volume.
Mnasikia sasa, mnasikia echo.
volume. Lakini sasa nikipunguza volume sisi.
Wa, guys, tuko na Peter Kioi wengi sana.
Wewe Kioi amefanya nini? Nilikuwa nataka kusikia
Ukipunguza volume,
Wewe Kioi amefanya nini?
mseme ya Kioi.
Nilikuwa nataka kusikia mseme ya Kioi.
ukipunguza volume bado tutakusikia.
Mimi utanisikia lakini mimi
Mimi utanisikia lakini mimi sikusikii.
Kwani Kioi amefanya nini? Si ameenda midterm.
Kwani Kioi amefanya nini? Si ameenda midterm.
Very nice. Uko aje?
Niko poa, how are you?
Niko poa, how are you?
I'm doing good, Githaiga. Mambo iko aje?
Enda WhatsApp, si mimi niende WhatsApp kwa
Sioni ukipeana advice huko pale.
Si mimi niende WhatsApp kwa saidi ya Koro, si saidi yangu.
saidi ya Koro, si saidi yangu.
Ah, si mimi niko na issue. Kwa nini iPhone bana? Hiyo ya mkopo inaweza kuwa na echo. Hii ni iPhone.
My sister, this one is an iPhone too.
My sister, this one is an iPhone too.
Upo?
Upo?
Guys, you see, mimi na Githaiga tuwezi kaa more than 5 minutes here. Mambo
Ah, ah, tucheze game moja, tutafute uga tukikuraga hiyo
Ah, cheza game moja.
mambo inaweza enda
motion ya Kioi.
Tutafute uga tukikuraga hiyo motion ya Kioi.
mambo inaweza enda mrama hapa.
Ukiniambiaga Kioi tulifanyana nini, Kioi alifanya? Si Kioi nimesikia alienda midterm.
Ukiniambiaga Kioi tulifanyana nini, Kioi alifanya?
Na see, you used to be close to Kioi.
Kioi nimesikia alienda midterm.
We are still close.
Nowadays, nobody's giving a shit about him.
We are very good friends.
We are still close. We are very good friends.
We watu wako itabidi mvumilie for 5 minutes.
Okay, have you tried to reach out to him?
We watu wako itabidi mvumilie for 5 minutes.
Yes, when he left he talked to me akaniambia ametoka
Have you tried to reach out to him on matters
Yes, when he left to me akaniambia ametoka hiyo.
ametoka hiyo he talked to me, he called me himself. He told me ametoka,
He talked to me, he called me himself. He told me ametoka,
ameshindwa kuwa huko, sijui nani alikatazwa kwenda kumuona bibi yake.
ameshindwa kuwa huko, sijui nani alikatazwa kwenda kumuona bibi yake.
Minutes, nitumie Lion. Asante kwa kujoin hapa. How are you doing?
Sasa shida iko wapi? Yeye hana shida, kama aliona ni
Sasa shida iko wapi?
Guys,
Yeye hana shida,
vizuri akae nyumbani, iko
2 minutes tuendelee.
kama aliona ni vizuri akae
sawa.
We nani? Githaiga. Si unaweza kumuona umpelekee masauri.
Gani?
Gani?
Awache pombe.
Kwa nini awashe pombe na akunywi
Na wewe ndio mle.
Kwa nini awashe pombe na akunywi ya mtu?
ya mtu? Yeye hakunywi ya mtu, hakuna mtu ameambia amlipie bill.
Yeye hakunywi ya mtu, hakuna mtu ameambia amlipie bill.
Unajua pia hii TikTok tunakaga kama tunaangaliana sana mpaka inakuwa mtu anaweza fika aone kama anafaa kuangaliwa.
Unajua pia hii TikTok tunaangaliana sana mpaka inakuwa mtu anaweza fika aone kama anafaa kuangaliwa.
Koro, sisi ni watu wazima.
Koro, sisi ni watu wazima.
Maanko zetu wanakunywa ushago mpaka wanalala kwa mitaro na hatuwashughuliki na hatuwaulizi maswali na hawakufi.
Maanko zetu wanakunywa ushago mpaka wanalala kwa mitaro na hatuwashughulikii na hatuulizi maswali na hawa.
Mtu akitaka kukunywa washa akunywe.
Mtu akitaka kukunywa washa akunywe, Githaiga akitaka kukunywa washa akunywe.
Githaiga akitaka kukunywa washa akunywe. We are all adults.
We are all adults.
Kila koro tukianza kupeana masharti hii dunia,
Na sasa akishakunywa tutakuja.
Koro tukianza kupeana masharti hii dunia,
You see, akishakunywa tutakuja kublamiwa ati oh, tumemwacha, tumemsahau na kadhalika.
nani atakublame na wewe si mama yake?
nani atakublame na wewe si mama yake?
Three roses. Kila mtu elewa kwao.
Three roses. Kila mtu elewa kwao.
Nani tuache ni hii mlima nini?
Nani
Lakini koro hii tuache, hakuna mtu atablame mwingine hapa.
hii tuache, hakuna mtu atablame
Eh,
Tusaidiane, tuko hapa nje, sisi ni wanaume, sisi ni
mwingine hapa.
hapa comeback ni moto my
watu wakubwa,
Sisi ni wanaume, sisi ni watu wakubwa.
friend.
tusaidiane.
So umesema
Lakini
Tusaidiane. Lakini
no, you are not a responsibility of anybody.
no, you are not a responsibility of anybody.
You are an adult. Lakini kolo ukiwa na shida tusaidiane, lakini ukikataa kusaidika ama by any means nikishindwa kukusaidia, that's on you.
You are an adult. Lakini kolo ukiwa na shida tusaidiane, lakini ukikataa kusaidika ama by any means nikishindwa kukusaidia, that's on you.
It is not by must.
It is not by must.
Kioi, I don't think Kioi has expressed the need to be helped.
Kioi, I don't think Kioi has expressed the need to be helped.
Alikuwa anataka kwenda rehab, alienda,
But he has shown the need to.
Alikuwa anataka kwenda rehab, alienda wameshindana, hajasema anataka kusaidiwa, hajasema anataka kupelekwa rehab, alisema hata Mathare haendi.
wameshindana huko, amerudi. Hajasema anataka kusaidiwa, hajasema anataka kupelekwa rehab, alisema hata Mathare haendi. So the best thing to do is let him be.
So the best thing to do is let him be.
Let him.
Wow.
No problem.
But you see, Githaiga, it is the same way, the same advice, the same utterances that some of you made during the then Brian Chira.
Yes.
Hivi tu ndiye alianza tu yeye pombe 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 kidogo kidogo kapur. Do you think it might be the
My sister
My
same thing?
Brian Chira was drinking before they came on TikTok.
sister Brian Chira was drinking before they came on TikTok.
Tulijua Chira zenye aliwitness accident akiwa mlevi ndi.
Tulijua Chira zenye aliwitness accident akiwa mlevi ndi.
It's only that TikTok has many idlers who like blaming people like we are mothers or fathers of anybody who can blame me for my life.
It's only that TikTok has many idlers who like blaming people like we are mothers or fathers of anybody. Who can blame me for my life?
You don't even know how I've lived the whole day.
You don't even know how I've lived the whole day.
I don't know how you have lived the whole day.
I don't know how you have lived the whole day.
Nobody should be blamed because of somebody's drinking.
Nobody should be blamed because of somebody's drinking.
If anything, it is TikTokers who give these people money.
If anything, it is TikTokers who give these people money.
Peter Kioi does not work anywhere.
Peter Kioi does not work anywhere.
It is TikTok.
It is TikTok.
Githaiga works on TikTok. Chira worked on TikTok.
Githaiga works on TikTok.
It is us
Correct.
Chira works on TikTok.
TikTokers who bless these people.
It is us TikTokers who bless these people.
So mtu sioni mtu anafaa kublamiwa kwa nini?
So mtu sioni mtu anafaa kublamiwa kwa nini.
We are supposed to help each other, yes.
We are supposed to help each other, yes.
If Githaiga ameenda hivi mrama na anataka kusaidika, we are supposed to help each other.
Githaiga ameenda hivi mrama na anataka kusaidika.
Lakini kama sijoba usaidizi, do not be bothered by it and you should not be blamed. Kolo ulitoka kwenyu, usaidie kwenyu. You have family to help, you have parents, you probably have siblings, that is your concern. Lakini usiniambie ati Koro ati hautanunua knock knock friji ya milango mbili kwa sababu unataka kusaidia Githaiga alipe school fees ama alipe nyumba. Ati because you'll be blamed analala nje. We cannot do that. Okay, ameni mute simsikii. Umemute sikusikii, but that is good because hakuna
Mute sikusikii, but
So
room.
that is because hakuna
people asking now what is the way forward? You see, hatuwezi ona mmoja wetu
Way forward for what?
Way forward for what?
akididimia tu hivyo.
Peter adidimia, amedidimia wapi?
Peter adidimia, amedidimia wapi?
Nimekwambia makuka zetu wamekunywa miaka yao yote.
Nimekwambia maguka zetu wamekunywa miaka yao yote.
Na mimi sioni wakienda anyway.
Na mimi sioni wakienda anyway.
When did drinking become a problem?
When did drinking become a problem?
Ah. Way forward ya nini? Si matanga tuko nayo, way forward for what? Kama mtu ni mgonjwa, that is something. If somebody is in hospital, that is something. When Kioi was in hospital sick and needed kuchangiwa, that one you can come and tell me, Githaiga, what do we do? Lakini don't tell me we need to do something because somebody is drunk. Okay, hiyo mawaidha yako ni gani hiyo ameshindwa kwa huko kunaitwa nini rehab? Rehab ameshindwa kumpea mawaidha, Koro utampea? We ni gani unajua? Mawaidha gani hiyo utaweza kumpea yenye rehab ameshindwa na hao ndio wamesomea? Ah, mi hata sionage akiwa hiyo mrefu ya kwenda rehab na hata mna waste hata resources na time. Mrefu Kioi leo akiamua hata kutaka kulewa, hata lewa.
Mrefu Kioi leo akiamua hata kutaka kulewa, hata lewa.
Correct.
If today he decides he does not want to drink again, he won't drink again.
If today he decides he does not want to drink again, he won't drink again.
It's not like in the rehab mtu anadungagwa shindano awashe nini.
It's not like in the rehab mtu anadungwa shindano awashe nini.
Tuashe hii mambo yote. Hii Kenya has a lot of problems.
Tuache hii mambo yote. Hii Kenya has a we cannot
We cannot sit down and
Kuna hii wacha tuende WhatsApp.
sit down.
Kioi anataka intervention surely.
Kioi anataka intervention surely.
Afai yako sawa.
Afai yako sawa.
Kwanza unasikia alikuwa ameleta bibi kwa rehab.
Kwanza unasikia alikuwa ameleta bibi kwa rehab.
Eh?
Huyo ni mtu anataka rehab. Huyo ni mtu hata anafaa hata rehab.
Huyo ni mtu anataka rehab. Huyo ni mtu hata anafaa
Rehab inapelekagwa mtu ako shukura.
Guys, wale wanasema kuna echo, there is nothing I can do.
rehab inapelekwa mtu ako shukurani.
Mtu anapelekagwa rehab akiwa shukura, hana mwelekeo.
Mtu anapeleka rehab akiwa shukurani, hana mwelekeo.
Guess times two. So, what?
Times two double.
Times two double.
Guys, there is nothing you can do about the echo.
Guys, there is nothing you can do about the echo.
If I listen about the echo, I know there is echo.
You listen about the echo.
Koro knows there is echo.
I know there is echo.
There is no need of writing it again.
There is no need of writing it again.
We already know. Who are you informing?
We already know. Who are you informing?
Tumesema tukue kama watu wazima. Nyinyi ndio mnafaa kwenda rehab.
Tumesema tuko kama watu wazima. Nyinyi ndio mnafaa kwenda rehab.
Because tell me why kila mtu anajua kuna echo na uko hapa bado unaandika kama mtu mzima.
Because tell me why kila mtu anajua kuna echo na uko hapa bado unaandika kama mtu mzima.
You are supposed to go to the rehab yourself.
You are supposed to go to the rehab yourself.
Ai. Wana watu wenye wanaambia akio iende rehab ndio hawa.
Wana watu wenye wanaambia akio iende rehab ndio hawa.
Ni mnafaa kwenda rehab ya wasimu ya kishwa hata ile Kioi anaguruka akilewa.
Ni mnafaa kwenda rehab ya wazimu ya kichwa hata ile Kioi anaguruka akilewa.
Wewe unaguruka ukiwa sober. Unasikia kabisa kuna echo.
Haya, nimeona
Tume acknowledge kunayo.
Unasikia kabisa kuna echo.
We na mtu
Tume acknowledge
nimeona
asikope paste hapa na blockingi watu.
kunayo. We na mtu asikope pesa hapa na
Nimeona Lorin na hiyo level 1 na blockingi
nimeona
nimeona Lorin na hiyo level 1 na blocking watu.
watu. Please.
Nimeona guys, Nine Roses, nimeona Kapunye ameanza kuuguza mpenzi wangu wa kitambo yani Hannah Benta.
Please.
Kapunye anasema kwamba Hannah Benta ni chombo cha kutumika.
Yeye si alikuwaga
What is your take on that?
Yeye si alikuwanga msichana, si angetumika kama chombo cha kutumika.
msichana, si angetumika kama chombo cha kutumika. Akifika hii miaka akuwe na pesa, akuwe busy, aashe kukaa hapa akikasa wasichana nusu ya miaka yake.
Akifika hii miaka akuwe na pesa, akuwe busy, aache kukaa hapa akikasa wasichana nusu ya miaka yake.
Mjane ako na miaka 60, ako TikTok anakasa watoto wasiolewe.
Mjane ako na miaka ako TikTok anakasa watoto wasiolewe.
Ye mwenyewe aliolewa, akaenda huko Amerika akaharibu boma ya mtu, akachangisha pesa kwa mama, akaiba zingine za chama, akawacha bwana yake kama umbwa, akamtuma kama umbwa Kenya.
Ye mwenyewe aliolewa, akaenda huko Amerika akaharibu boma ya mtu, akachangisha pesa kwa mama, akaiba zingine za chama, akawacha bwana yake kama umbwa, akamtuma kama umbwa Kenya.
Kapunye hata ajui kwenye bwana yake amezikwa.
Kapunye hata ajui kwenye bwana yake amezikwa.
Nilisikia mpaka akiambia Resho ati asiolewe.
Nilisikia mpaka akiambia Resho ati
Yeye hata ajui kwenye mboro yake ilizikwa.
yeye hata ajui kwenye mboro yake ilizikwa.
Yeye laana inamfuata kwa Amerika, hata hawezi pata beach boy wa kumdinya.
Yeye laana inamfuata kwa Amerika, beach boy wa kumdinya.
Haezi pata aibu na hiyo wigi yake akiongeresha mambo ya Hannah Benta.
Haezi pata aibu na hiyo wigi yake akiongelesha mambo ya Hannah Benta.
Hannah Benta is a baby girl.
Hannah Benta is a baby girl.
Huyu ni mama amezaa wa mama wakubwa, sasa anafaa kuitwa shosho.
Huyu ni mama amezaa wa mama wakubwa, sasa anafaa kuitwa shosho.
Mtoto wa Hannah hajafikisha hata miaka 2.
Mtoto wa Hannah hajafikisha hata miaka 2.
Ati college imeweza kubo
Alafu mama anamwambia nini?
Alafu mama anamwambia nini?
mamako. Mimi niliona anaambia Hannah Benta, oh, sijui nini. Kapunye ni nini huwa anaingia kwa maisha ya watoto wadogo?
Kila mtu ako na kuma yake. Kama ya Hannah ni ya kutumika sawa, kama yake ni ya kuzaa na kukojoa sawa, kama mwingine atatumia yake kufagia barabara sawa.
Kila mtu ako na kuma yake. Kama ya Hannah ni ya kutumika sawa, kama yake ni ya kuzaa na kukojoa sawa, kama mwingine atatumia yake kufagia barabara mtu atumie kuma yake venye anataka.
Mtu atumie kuma yake venye anataka. Mungu alipea kila mtu kuma yake.
Mungu alipea kila mtu kuma yake, kila mtu kuma yake.
Kama Hannah ni chombo cha kutumika ni
Msite tumegombea.
Kama Hannah ni chombo cha kutumika ni sawa, na yeye ndiye anakubali kutumika, na yeye ndiye anajua benefit ya kutumika kwake.
sawa, na yeye ndiye anakubali kutumika, na yeye ndiye anajua benefit ya kutumika kwake. Kapunye kuma yake kama anataka imee vitunguu, wacha imee.
Kapunye kuma yake kama anataka imee vitu, wacha imee.
Hannah Benta anataka kugongwa vitu, na akidinywa anadinyiwa Maldives, kesho anaenda anadinyiwa South Africa.
Hannah Benta anataka kugongwa vitu, na akidinywa anadinyiwa Maldives, kesho anaenda anadinyiwa South Africa.
Kapunye the only place ametoka ni Kenya, akaenda America kama asylum seeker.
Kapunye the only place ametoka ni Kenya, akaenda America kama
She cannot even travel back to Kenya.
she cannot even travel back to Kenya.
She has no papers.
She has no papers.
Ni kama mtu alitupwa, hana watu wao huko.
Ni kama mtu alitupwa, hana watu wao huko.
Huku Kenya hana watu wao, wamemdisown,
Huku Kenya hana
Ni kama Big
they
watu wao,
Daddy.
hate her.
wamemdisown,
She's a
Ni kama Big Daddy.
they hate her.
desperate woman.
Eh?
She's a desperate woman.
Ni kama Big Daddy.
Ako na bipolar kwa kichwa, amewachwa na kila mtu.
Ako na bipolar kwa kichwa, amewachwa na kila mtu.
Eh. Yeah.
Wacha Hannah Benta enjoy.
Wacha Hannah Benta enjoy.
Yeah, correct.
Ah, wacha saizi hata mtu akitaka Kapunye atake kutoa mahari, atapea nani mahari?
Wacha saizi hata mtu akitaka Kapunye atake kutoa mahari, atapea nani mahari?
Kapunye anachukiwa na watu wao wote.
Kapunye anachukiwa na watu wao wote.
Hata hezi olewa.
Hata hezi olewa.
Hannah hajafukuzwa kwao, bado wanataka apate bwana na atapata bwana.
Hana hajafukuzwa kwao, bado wanataka apate bwana na
Kapunye
Umejua
atapata bwana.
akitafuta ule marehemu
mimi
Kapunye akitafuta ule marehemu wake, hakuna mtu alimjudge.
wake, hakuna mtu alimjudge. Hakuna mtu alimwambia yeye ni chombo cha kutumika.
Hakuna mtu alimwambia yeye ni chombo cha kutumika.
Aache pia akina Hannah wapate.
Aache pia akina Hannah wapate.
Let them get, they are young.
Let them get. They are young.
They deserve.
They deserve.
Ai. Ni wivu ako nayo. Wachana naye.
Ni wivu ako nayo.
Sasa saizi ati sasa we kuru.
Wachana naye. Sasa saizi ati sasa we kuru.
Nione mzee rika ya nani? Huku nani mzee kabisa?
Nione mzee rika ya nani?
Nani mwanaume mzee kabisa
Kuna nani mzee kabisa?
Mali safi.
TikTok?
Nani mwanaume mzee kabisa TikTok?
Na hii TikTok itabidi tulete maguka. Hakunaga maguka.
Na hii TikTok itabidi tuweke maguka.
Mashosho amejazana.
Hakunaga maguka.
Ure tuone mali safi sasa anakujaji.
Mashosho amejazana. Uone mali safi sasa
Ama Chicha, Mr. Ibu is the oldest.
ama Chicha, Mr. Ibu is the oldest.
Ati Mr. Ibu ako na watoto 4, alafu anakujaji wewe usipate mtu, usipate msichana rika yako wa miaka 25 muone.
Ati Mr. Ibu ako na watoto 4, alafu anakujaji wewe usipate msichana rika yako wa miaka 25 muone.
Hapana. Mtu akae na nyege zake na huko.
Hapana. Mtu akae na nyege zake na huko.
Na ujue huko ni Amerika, anaweza enda kwa Sugar Sabi anunue dildo.
Na ujue huko ni Amerika, anaweza enda kwa Sugar Sabi anunue dildo.
Nini bana Kapunye dildo size yake haikosi.
Nini bana Kapunye dildo size yake.
Unajua naye kwa Amerika anaweza kosa size yake.
Unajua naye kwa Amerika anaweza kosa size yake.
Size yake iko huku na Waluhya na Wajaluo.
Size yake iko huku na Waluhya na lakini kuna dildo 14 inch.
Lakini kuna dildo 14 inch.
Aende akanunue hizo.
Aende akanunue hizo.
Acha na Hana na huyo mwingine anaitwa nani? Na huyu wa Otuoma.
Huyu wa
Washa hao wasichana waolewe. Hata Trisha Khalid anaenda kuolewa.
Niliona pia Niliona Diana Rose pia, niliona Diana Rose ana attack Otuoma vibaya sana, Rachel Otuoma.
Wacha waolewe wote.
Shida inaweza kuwa ni nini?
She's very bitter.
She's very
She's very bitter with small girls. Girls not her age.
Girls not her age.
Hata ana adabu hebo na anakaga wa simu. Eh, ndio kaseme hautaolewa. Hautaolewa. If that was my mother, ningesema nirudi kwa tubu. Imagine mama yako TikTok. Imagine inheriting such a brain. Hata hajui, hayuko sensitive enough kuona mimi si wa hii tabia, mimi si wa hii rika. She has no capacity, akili haimu. Na kwa America, nani ukiwa America you are in the biggest. Nilikuwa na chambo huyo mama kabla ukuje hapa. You are in the biggest economy in the world. Can you make use of your time there? Tafadhali, you have gotten the opportunity of being in America. Si kushinda kutuambia I am in the United States, in the United States, hapa America, hapa Marekani, nikaa ni kwenyu na wewe ni asylum seeker. Hapa Marekani, hapa Marekani, na hakuna kitu uko nayo, hauna ng'o, hauna ng'o. Nini ni bana wewe? Amepigana na watu wake wa Amerika, amepiganisha watu huko, akina Yeko, akina Merupriti, akina nani, amekopa madeni, amefanya vibaya sana huko. Now she comes and she wants to protrude her bitterness to us. Nini bana na hawa mashosho na hawa mashosho walitae ama warudi Facebook? Si ma bitterness mnatuashiriaga hapa mkiwa na Nyako pia. Nini bana inakuwaga na hawa watu? Four roses.
Nyako aliendanga wapi?
Roses.
Nyako guys, nine roses kila mtu.
Anakaa usiku.
Nyako aliendanga wapi na tiklik ya?
Anahesabu tiklip. Sasa unao ni shosho amefanya umaraya, amefanya maid, ameenda huko, amefanya baka, amelala na wanaume sita, amezaa na country 10, watoto wake wote baba ni tofauti, na bado anakuja kutafuta
Wait, I'm giving roses.
pesa ambayo Frank Mesh ako na miaka 22 anapatanga, na uko na miaka 48, shosho uko na watoto tano, umezaa na Mspanyo, umezaa na Mtaliano, umezaa na Mgermany, bado unakaa shelter. Alafu you want to come and start counting what a 22-year-old girl in Kenya is earning. Shame on you. You are cursed. We ni laana inakufuata. Ni laana kabisa, vitu vingine hata si nyota. Hii ni laana kwa sababu tell me why. Saa ingine ni vizuri unakaa chini na badala ya kucount pesa ya watu usiku wa manane, ambia Mungu akufungulie milango. Kama kuna wachawi walikuroga, wakufungue milango. Hata wewe watu wa kaunti yako. Yes. Washa kukaa chini hapo na uko na anakuwaga tu na following ya mama wengine tu wajiga kama yeye. Ukiwakuta hapo. Hey, count for Koro, Koro please. Koro, Koro. Wa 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 Koro wa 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 wa. My sister, is your head okay?
Is your head okay?
Tell God to bless you.
Tell God to bless you.
Don't be jealous by what others are getting. Ah. Sasa una hesabu ya Koro, Koro hata ni yake. Hiyo ndio inajaza knock knock. Wewe masida zako hata asifana, hata una fridge. Kwa hivyo hata una pahali ya kuweka majuice. Koro lazima apate tikrip nono. God has seen that he has a knock knock fridge. He has to make sure amepata tikrip nono yenye itajaza hiyo fridge. Wewe unadhani hiyo fridge itajazwa na nini? Wewe hata fridge umekataa kununua. Na hata ukinunua labda mkopo, and you are there seated on phone checking tikrip what Githaiga earned. Are you okay in your head? Na sasa uko hapo unaambia Mungu na kuomba, naomba ufungue my generation, watoto wangu watajirike. Watatajirika lini kama umeinherit roho ya shosho yako? Your grandmother must, anaweza kuwa alikuwa mchawi, saizi hakuna instruments of uchawi, lakini hiyo damu inakufuata. That is why you end up feeling jealous that another person is earning something. Please. Hii ndio vitu nasema Kapunye, akina Nyako, they should pack and go back to that Facebook, a very toxic page they were in kabla wakuja TikTok. They had a very toxic page of the, na ule alikufaga ilikuwa anaitwa Rebecca Livingstone. Hawa wamama walikuwa wanakaa wachawi, walikuwa wanakanyagana, walikuwa wanatukanana Facebook. They came here and they wakaleta roho za kina, they look like Stone Age people. Wanakaa kama watu walikuwaga wafuasi wa Homo Pithecus na Homo habilis.
Watu wa Stone Age. Akili ni kama haijakengeuka. We are in Nairobi, we are in Kenya, people are earning. Wewe unawashwa. Ah, mtu anaenda kuolewa.
Aya, sasa
Thank you very.
Mtu anaenda kuolewa, mtu ameenda kuolewa, wewe unawashwa.
Mtu ameenda kuolewa, wewe unawashwa.
Sasa haya tukunywe maji kidogo tukizingatia Brian Wamili. Brian Wamili mlimpromise nini na mkakosa kudeliver wakati ya mazishi? Wewe ulipewa microphone, ulisema nini? Ha?
Mimi sikukuwa kwa mazishi ya Mama Amiri.
Mimi sikukuwa kwa mazishi ya Mama Amiri.
No, watu walipewa microphone kuna Peter Kioi
Mimi sikukuwa.
Mimi sikukuwa.
wali promise heaven. Peter ali promise Brian Wamili milk and honey. Yeah, every day to be supplied in their homestead. Yeah, kijana juzi kidogo akuwe wazimu. Kama sio sisi kuingilia na kuambia Boskana msaidie. Kidogo akuwe wazimu. Eh? Akina Mwiti wale na Mazda Axela wametokea
Kwa nini akuwe wazimu? Nini baya?
Kwa nini
tu.
Alifanya nini?
apewa simu? Nini baya? Alifanya nini?
Na umejua sasa frustrations, you see, promises are good when they are made, but when they are not achieved kuna kuwa na disappointments that comes with it. So TikTokers wale promise huyu kijana maisha mzuri sana, watambuyia ploti maguta maguta, watamjengea palace, watakuwa wanamfungulia kazi, wanamfungia jioni, watajengewa, watanunuliwa shamba. You see, when the night came, the night of the burial, after the burial, that is when the reality started hitting.
Yes.
Yes.
Viewers TikTok walitoroka, kila mtu alitoroka, watu wote walitoroka.
Ya akuje, akuje tu, akuje, akuje.
Yeah, akuje, akuje tu, akuje, sawa, hata mlimsaidia sasa, lakini because of near in the future
Ni sawa kama mlimsaidia, that's fine. Lakini because of near in the future akuje tu tap tap. Koro, watu wa Koro, wewe nikuulize, wewe ulikufiwa ndio ukuje huku? Si ulikuja? Kuna mtu alikufundisha jinsi ya kufungua tap tap? Kuna mtu alikufundisha jinsi ya kutafuta? Koro, si ulikuja ukakuta wanaume wenzako na wanawake wakitafuta na wewe ukaingia by fire by force.
ingia
Oya, hebu kwanza mtume nine roses, hii ni mambo ingine mwecheche.
So
so
Haraka, nine roses guys, kila mtu.
yes, so mimi kenye naweza sema, sina ubaya nikisema hivyo, mimi naweza sema the same. Huyo wa Miri Brayo anajulikana TikTok, akuje hapa atap tap. Watu kenye wanaonaga hii tap tap kama ni kazi baya, kazi chafu, kazi aibu, watu wanaomba kama umbwa, lakini inabidi juu hii ndio inatulisa. Hii ndio inatulisa. Wewe sasa kama si kutap tap ni ukahaba, haungekuwa na vitu kama hizo siku hapo nyuma, either umaraya ama kutap tap, nothing good. Hakuna kitu mzuri, hizo ndio vitu zinatulisa, tukuje tu. Tap tap tu tap tap, kuja niambie Githaiga cheza na Brayo wa Mwiri kesho, tucheze apate pate ka kitu, tusaidiane.
Leo nimecohost nani guys? I'm sorry, tumecohost wrong person. Yeah. Anyway, yeah.
It's just the truth. Koro hawa mama wako hapa wanakuona ukiwa mweupe saizi. Kuna siku ungekuwa unaonyeshana background yako, haukuwa na fridge.
kuna siku ungekuwa unaonyesha background yako haukuwa na fridge.
Wewe si hii mafridge mamekuja tu.
Wewe amekuja tu.
Wewe King Master
Wamekuja mama
Wewe master nyinyi
mwingine, nyinyi yote mlikuja hivyo. Wewe sijui wewe kuja kama bwana ya Sidi. Wewe jua amekuja akiwa kama bwana ya Sidi.
mimi nimepata King Master TikTok.
kuja akiwa kama bwana ya siku
We, nimepata King Master TikTok tafadhali. King Master used to be a gifter level 29.
Na ulikuja ukiwa umeparara.
na ulikuja ukiwa umeparara,
Nani?
Lakini saizi angalia baka una smile.
lakini saizi angalia mpaka una smile,
Baka unakaa nyuma ya knock knock.
Zaire nimeparara zaidi.
mpaka unakaa nyuma
Unakaa kama uko na kitchen ya Germany.
Zaidi nimeparara zaidi.
kama uko na kitchen ya Germany.
Eh?
Eh?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.